Tukiwa bado tuko hapa nje ya uwanja wa New Amaan Complex, tukiwa tunaangalia mambo ambavyo yanakwenda kabla ya kuanza kwa mchezo wa fainali ya kombe la CRDB Yanga dhidi ya Singida Black Stars kuanzia majira yale ya saa 2:15. Nimekutana hapa na shabiki kutoka Tanzania bara, anaitwa Mashaka Kampingo maarufu kwa jina la Mzee wa Utopolo. Tazungumza naye mengi, lakini nikufahamishe kuhusu White Skim Wall Put ambayo inapatikana madukani kote kwa ajili ya kulinda ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia maduka ya Mandasi Store yapo kwa ajili yako ili uweze kupata simu ya mkopo. E bana, Utopolo.
Fulani lokuwa nao mimi Mtanzania, resto yake wote Tanzania. Yaani ukiwa Yanga la kweli kweli. Yaani unakuta sasa hivi wananchi tunavimba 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 mpaka tunataka kupasuka sasa hivi. Kwa raha hizi zilioje jamani. Kwanza raha ya kwanza tumetangaza ubingwa. Raha ya pili tumembufua mtu mara 5 mfululizo. Kwa mara 5 mfululizo. Alafu raha nilokuwa nao nyingine.
Wanasema kwamba ile yaani ile walikuwa hawajaitolea sana macho.
Yaani sisi huwa umeitolea macho hujaitolea macho, ukiingia kwenye 18 unajua kukandwa mara 5 mfululizo. Sio kama unakandwa kwa kutaka, bali unaingia kwenye mfumo. Kwa sababu mechi ile tunakwenda pale Benjamin Mkapa, mtoto wa Mudi alikuwa anasema anakwenda kuuvuta uteja, anakwenda kuufuta uteja, lakini unavyosema unakwenda kuufuta uteja, je, umejiandaa? Kwanza una kikosi? Kwa sababu kule kwao kule mtu alikuwa anatupigia kelele alikuwa ni Mpanzu. Sasa timu nzima unajivunia Mpanzu, eh? Sisi kwetu huku mpaka baka na kukanda mabeki hao, lakini wewe unakwenda kujivunia Mpanzu. Mwisho wa siku unaambia mpaka dakika 90 zinakwisha, unaambia Mpanzu amefichwa kwenye kwapa za Israeli Mwenda wale. Mimi nakwambia mpaka dakika 45 za kwanza zile Mpanzu simuone. Ila nilikuwa naona kikaptula tu mara kimeenda kule, mara kimerudi hivi, mara kimeenda kule.
Acha bwana.
Mpanzu. Yaani nilikuwa namuona anaenda, wewe hujamuona
Yaani ile jezi nambari 34 huku
ionekanike wapi? Yaani kuna mtu unakimbizwa mpaka mwenyewe ile jezi inakwenda upande namna hii inaficha ile namba inafichwa ile. Yaani tukio la kwanza ambalo nimeliona lile ambalo Israel Mwenda alimpiga chenga moja inaitwa wewe usinizoee mimi. Israel ni yule Mpanzu na mwana amedondoka chale ameguduka hivi nikaona ameanguka hivi amebiduka hivi nikaona mama watamuua huyu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani kuna moja alipigiwa na Israel Mwenda alimpiga ile vyanga zinaitwa baba usiniongeze.
hiyo tufanyie sasa chini.
Unajua alidondokaje ile? Alidondoka hivi. Mdondoko gani huyu jamani? Hivi jamani hivi hivi. Jamani, lile kweli toto lile, yani lile ukizungumzia ni watoto, wale ni watoto kweli kweli. Sisi Yanga tunazidi kutamba tu namna hii. Sasa tumekuja Zanzibar, tumekuja kuchukua kombe lingine. Unajua wale watoto kwanza ile kwenye siku ya press ile niliona wamepost picha melala hivi. Sasa hivi kweli watu wamelala hivi kweli jamani, alafu nasema kuna timu inaenda kucheza. Watu wamelala hivi jamani, kuna timu humu. Alafu wao wenyewe maana kwenye press wakati wanapigiwa na Boimanda, wakawa wamepost picha mitoto yote akina Mudi akina na Debola, wote wamelala hivi. Alafu kwenye ile Instagram yao ile wameandika pale ni muda wa kulala. Na kweli nikaona wamelala hapa. Na ni kweli alikuwa sahihi kupost ile picha. Na ni kweli nani kalala siku, nani kalala? Maana kulala hivi jamani, hivi huyu mtu anacheza kwa hivi jamani. Hivi alafu tena kajikunyata sio naona baridi kajikunyata hivi. Sio alikuwa anaona baridi. Sasa ile kulala hivi rahisi, sasa naona kilichokwenda kuwatokea. Kweli tumewapiga kipigo mpaka kala. Yaani wametoka pale uwanjani wamesusa mpaka medali.
Kwa hiyo na Mpanzu naye alidondokaje?
Nani Mpanzu? Mpanzu alidondoka hivi. We mdondoko gani huyu jamani? Huu mdondoko huyu. Sasa waliosoma Cuba wataelewa mdondoko unaitwa mdondoko gani? Maana mimi sitaki niongee sana, maana huu mdondoko watu ndio unaojua. Lakini watu tuliosoma Cuba ndio tunajua huu mdondoko upoje. Kwa hiyo ile timu mimi nishasema, ile timu nafananisha na mwembe wa uani. Sasa hivi nikitoka natikisa maembe kama yote chini. Ile timu nafananisha na kule kwetu kule. Kuna pombe inaitwa Lubisa, pombe ya ngomani. Ukitoka unajidibulia tu. Timu mbovu ile jamani. Unakwenda kutegemea eti anifunge mimi na usiombe Yanga. Umwekee kombe kwenye meza. Alafu sasa bwana wanaume nyenye, kombe lile pale baba yangu tamtaka ubaya. Na ndio maana hata hiki kitoto kinachopiga piga kelele Kisingida Black Star. Hey, Kisingida Black Star unajua natema mate sana. Nimekula supu pale. Leo kulikuwa kuna supu nyingine. Unaona bwana? Hata hiki Kisingida kinachopiga kelele hiki. Kwanza kinapiga kelele kwanza kimekutana na nani? Walivyokutana Singida na watoto wa Mudi kule Babati kule. Mtoto wa Mudi kala tatu mzuka. Lakini sasa mtoto wa Mudi kwenye timu kwa Tanzania hii ni kibonde. Sasa mimi nataka nikamuuliza Singida Black Star, kwa nini ulimpiga mai wangu kunamo ile tarehe mlikutana nusu finali? Nakwenda. Unajua mimi baba kazi yangu kumlipia pale anapoteleza mtoto. Yule mtoto kateleza kala tatu mzika na Black Star. Kwa mimi leo kazi yangu ni kwenda kuyalipia pale. Kwa nini Singida ulimpiga mai wangu? Maana toto la Mudi kwangu ile ni mai wangu.
Kule kwa Black Star eti wanajivunia eti Soa. Jamani, huku kwa watoto wa muda alikuwa anajivunia Mpanzu kafichwa pale kwenye makwapa ya Israeli Mwenda. Sasa huyo Soa twende tukaonyeshane kazi huko. Mimi nataka kesho tunakaa tunarejea Dar es Salaam, makombe yote mawili matatu manne yote tunawapakia. Unajua gari sasa hivi tumeitoa wapi sasa hivi? Ile gari nyingine tulikuwa tunaitoa Uganda ile losheni mbili. Safari tumeitoa Uswizi ina losheni 4. Kwa hiyo kesho konvo unaokwenda kuifanya Dar es Salaam, jiji zima lazima lisimame. Tunaiazia konvoi pale bandarini pale. Alafu pale makao makuu kwa watoto wa Modi pale. Tunakwenda lazima tunapita wapi sasa? Lazima tupite pale kwamba mnaona nyinyi makombe yetu mmeyashindwa. We kombe la ngawe la ngawe jamii kalikosa. Kata amenipa kombe analitazama hivi. Kombe la ligi kalikosa. Kombe la FA kalikosa. Ngawe jamii nani ile kombe la shirikisho kalikosa. Alafu ukiangalia makombe yote kaishia nafasi ya pilipili. Ngawe jamii kakamata nafasi ya pili. Kombe la shirikisho nafasi ya pili. Kombe la ligi kuu nafasi ya pili. Hiyo si mashine ya kusaga hiyo. Yaani muda wote ipo sehemu moja inalalama namna. Tunajua mashine ya kusaga hata ukaijazia pipa la mafuta yenyewe inapiga kelele hapo sehemu moja. Ndio wale watoto wale sasa hivi.
Singida wamesema kwamba hawataki undugu na nyinyi, wao wanataka kombe leo hii.
Hatuna majirani sisi. Kwani mimi nataka jirani? Kwanza Singida mlima alizeti, mimi mtoto wa mjini. Singida nalima mama alizeti kwao Singida huko. Sasa Singida na mimi, kwani mnavyosemaga wana undugu? Mimi Singida na undugu. Kwanza yeye mwenyewe ukienda hata kwenye takwimu mimi namzidi. Kwenye mechi akiwa yeye mwenyeji kwenye ligi kuu, nilikuja kumbufua hapa kama mnakumbukumbu. Goli moja. Mechi nikiwa mimi mwenyeji tumekutana KMC Mwenge pale. Napo nimembufua pale. Kwa mechi zote nimekwenda kutangaza ubingwa, mechi zote kanikabidhi pointi 6. Sasa leo hii kombe liko uwanjani, naliachaje kwa mfano, naliachaje? Wewe Soa leo anakwenda kufichama, anaenda kufichama tena kwenye makwapa ya nani? Ya Mzize. Kwa sababu Dube, nimekwambia sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja.
Ila Dube unamkosa.
Wewe unaona huku kwetu ushawahi kusikia tunasema bwana mtamkoma fulani. Yaani sisi kikosi kizima kile kipo kwa lile linaitwa jeshi la maangamizi kwa ajili ya kubeba kombe la Golden NF. Sio unataja mdo sijui Mpanzu, oh Debora. Ina maana wewe unavyosema mchezaji mmoja, yaani ina maana ukimkaba biashara imeisha. Na hiyo alikuwa anampigia kelele Mpanzu. Unaona alivyofichama, alivyofichwa kwenye makwapa ya nani ya Israel Mwenda. Unaona timu yote ikapwaya. Haya Kibu Dennis alikuwa anasemaga mkandaji yuko wapi? Alikuwa anazunguka tu na rasta mle ndani anaonekana Bob Marley mtupu. Kwa hiyo unaona sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja, yani sisi huku beki anakukanda, winga anakukanda, ukizubaa mpaka kipa anakukanda. Ndio hicho kikosi cha Yanga kilivyo. Tunataka twende Dar es Salaam kesho tukawaonyesha watoto wa Modi kwamba baba bado anatafuta na katoka kuvuna kombe lingine Zanzibar. Mtoto wa Modi, mama wa nyumbani anapika pika matembele, na tukimaliza kombe la leo bado kuna kombe lingine tarehe 27, kombe la Safari Lager hilo. Tunakwenda kulibeba. Sasa hivi ukienda Jangwani pale mpaka kabati limeenda upande hivi kwa sababu ya makombe. Nenda kwa watoto wa Modi. Ana kombe, yani wale bla bla nyingi. Pipi na anayewadanganya yule ame yule. Yule timu mbovu anawaaminisha timu nzuri. Ame muongo ule mbaba yule, sio anakunywaga pombe gani?
Ame.
Yule msemaji wao mbabwaji wao ame yule anayewaaminishaga timu mbovu, timu nzuri kwa wakati tunaona mbovu. Yaani sisi tunaona hili ni papai, yeye anasema hili ni embe. Sasa unaona jinsi gani kwamba yule ame ni muongo kweli kweli. Tena wale kawashaingiza cha kike wale watoto wa Mudi, angalia kwenye kombe la shirikisho. Tulimwambia bwana nani mechi imepelekwa Zanzibar, yeye kang'ang'ania kateni tiketi tukaujaze uwanja. Mwisho wa siku watu wamepigwa bubaa pale. Pem pem wamenunua tiketi, mechi imeeleshwa huko.
Tupate nafasi pia ya kuzungumza na wananchi. Bwana wananchi
Wana Zanzibar njooni jamani.